Naona Godi tayari umemvuta Pacome mwingine. Kwanza we dada ni Pacome kweli, ni mwana Yanga kweli?
Mimi mwana Yanga.
Godi umesikia huko?
Umesikia mambo ya Pacome, yani watu wamejiandaa, si unaona Pacome? Yaani nywele ni goldi. Nywele ni goldi, nywele nyeupe.
Hatuna mbambamba.
Kwa hiyo Jumamosi kipindi Belouizdad anakufa utakuwepo.
Kwanza muulize anatokea wapi?
Nitakuwepo kama kawaida.
Unatokea baba Vingunguti au wapi?
Vingunguti mtaa Butiama.
Mtaa wa Butiama. Godi anaendaenda vipi sasa? Anakaa hapa hapa Butiama.
Hapa sasa wewe bwana, kuna ofa ya tiketi ambazo tumeziweka pale tawini. Tiketi 30 na gari 2. Nyesi mlikuwa mnajichanga hapa nauli si shilingi 3000 kwenda Benjamin Mkapa. Meya wa jiji amewazawadia basi 2 kwa ajili ya kwenda Benjamin Mkapa na tiketi 30 ziko pale. Na hii bridge ulioweka ndio kitu cha kwanza ambacho kitakufanya utachukua tiketi. Kwa hiyo una zawadi yako ya tiketi pale. Sawa?
Sawa.
Haya, iwai tiketi.
Haya, wai tiketi
Wasije wakakudhulumu.
Wai mama mtoto, unaita mtoto wako anaitwa nani?
Huyu anaitwa Fadi.
Fadi, niambie
Umeona Pacome?
Fadi anakuja.
mzee zangu. Hayo ndo mambo ambayo sisi tulikuwa tunataka. Semaji akisema kwamba leo ni Aziz Ki Day, watu wanakula vipensi, wanatinga funguo Benjamin Mkapa. Tukisema leo Max Nzengeli Day, unachomekea. Tukiambua leo ni Pacome Day, Pacome kodi yake ni moja tu, ni bleach. Aidha uweke bleach ya goldi kama ya kwangu au uweke bleach nyeupe kama ya wakulungwa hapa wawili. Kulingana sisi, umeona hiyo gold hiyo? Hiyo ni gold, hiyo ni dhahabu. Yaani kichwa ni cha dhahabu. Alafu kuna hiki hapa cha Mheshimiwa Lowassa, mkongwe, waziri mkuu wa zamani hayati. Kwa hiyo hizi ni zile bleach ambazo ukiwa nazo pale kiwanjani, yule mchezaji ambaye tumemlenga kama kumsupport kwa siku hiyo anajisikia faraja sana. Na hata kama kuna quality ya mchezaji mwingine ambaye yuko nje ya nchi, anasema kweli ile club ni ya wananchi na wananchi wako pamoja na wachezaji wao na wasupport katika hali zote. Kwa hiyo sisi leo tunamsupport Pacome na Pacome ajiandae kwamba Benjamin Mkapa itakuwa full house, alafu itakuwa na bleach. Yaani asikwambie mtu kama hana bleach pale ndani aingie.
Azam hata kama ana tiketi.
Baba, sisi si ndo Yanga.
Hata kama na tiketi.
Wewe kama unakata tiketi na bleach yako hakikisha unayo kichwani.
Ndugu yako Fumau hana bleach mpaka sasa hivi, naye hatozama.
Amekwambia Fumau leo kwa sababu anaingia chuoni, lakini Jumamosi chuo hakuna, na paka asubuhi, Jumapili asubuhi atatoa na ni lazima apake.
Alafu naongezee hivi, kama upake bridge style mimi nakwambia, kwa sababu kuna watu wengine wana kazi zile za maofisi nini, chukua rangi wanayoweka ndani ya biriani. Unaona ile rangi wanaweka ndani ya biriani ama wanaweka ndani ya ndazi zile. We paka tu.
Kacholi kwenye kacholi.
Unaelewa kisha kuwa hivi. Ukimaliza tu mpira sikia Pacome Zouzoua, sikia dhahabu.
Kaoge.
Oga fresh unaingia ofisini.
Kwani kuna kazi gani?
Hakikisha tu kama we mwananchi umefanya hivyo. Na kitu kingine, hii mechi sio ya kuachia wananchi tu wa Dar es Salaam. Ukiwa mkoa yoyote ile, ukuwe wapi
Yoyote.
Muje, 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 muje kwa wingi
Kasumbalesa wapi kule, muje kwa wingi. Yaani tunataka sisi tujaze, yaani
Uwanja.
uwanja.
tuwafumue na tuwafumue kwa mashabiki, tuwafumue kwa kucheza, tuwafumue kwa magoli. Wao walitufunga 3 kwao. Sasa hivi hapa sisi tuna system, mshike ndege tunduni, mshike ndege tunduni, hakuna mkate mgumu ndani mbele ya
Watueleze wanatupataje?
Chai.
Bagoyoka hilo.
Godi mpaka sasa hivi, kutoka jana mpaka leo kuna ngoma zaidi ya 8 zimeimbwa kuhusu Pacome Day. Official tunaondoka nayo ipi? Alo Azam alomshika mai wenu au ile Pacome tunaondoka na ipi?
Sisi zote ni ngoma zetu na zote tutaruka nazo, kwa sababu uwanjani pale hauwezi kuruka na ngoma moja utachoka. Lazima ubadilishe midundo. Kwa hiyo midundo yote ambayo walioimbia na ambao wana nafasi bado muda upo, waendelee kuimba, tutashika ngoma zote. Sisi tukifika pale tunapiga ngoma zote na tunaruka nazo zote, hakuna kuchoka. Yaani hakuna kuchoka. Ili vibe unaoliona hapa si mpaka tumchinje Mwarabu.
Sio.
Yaani lazima alkisasi haki.
Tuko machinjioni hapa, tuko machinjioni.
Alkisasi na hapa ni Vingunguti machinjioni.
Hapa tuko machinjioni. Na ndio kwenye hamasa lipo machinjioni.
Tunaangalia namna ya kumchinja hapa machinjioni, hapa tunaona kuchinja chinja Vingunguti.
Lazima Mwarabu aelekee kibla.
Kwa hiyo tunaangalia kibla ni wapi, namna gani ya kumchinja Mwarabu. Mwarabu atachinjwa Benjamin Mkapa.
Hauna jicho. Azima hata ya kondoo. Hauna mguu, azima hata ya mbuzi. Nenda uhakikishe kama unafika kwa Mkapa siku ile na mguu wa mbuzi ama mkono wa nini. Ukishamalizika tu toa ile mguu, patia mbuzi. Lakini hakikisha siku ile ulifika. Hauna jicho, azima ya nini? Ya kondoo.
Ya mbuzi, ya kondoo.
Belouizdad ameshakuja, ameshawasili, lakini kwenye ile nyimbo yenu Azam kamshika chuchu mai wenu, mnaimba siku ya Belouizdad. Belouizdad na mai wenu wana mahusiano?
Kuna Belouizdad wa Algeria na kuna Belouizdad wa hapa. Wapo na tunajua watakuwepo kwa ajili ya kuwasupport Belouizdad. Kwa hiyo sisi wale ambao wameshazoea kula chuma tano.
Waasisi wa goli 5
Kwa hiyo wale wakishirikiana na Belouizdad tano tutazipata vizuri. Kwa sababu wale wakishirikiana, yule atamwelekeza nini akati mwenyewe kala chuma tano? Hana cha kumwelekeza. Hana cha kumwelekeza. Kwa hiyo hapa ambacho naweza kuwaambia wananchi, sisi ndo wamiliki wa mchezo. Kula jezi yako ya Yanga, paka bleach, njoo tumsupport Pacome, njoo tuisupport Yanga kwa namna yoyote ile. Belouizdad hawajazoea kucheza kwenye vibe la mashabiki wengi. Wao wana mashabiki wachache sana. Tanzania kuna mashabiki wa mpira. Yanga ina mashabiki wengi, zaidi ya mashabiki milioni 35 kwa takwimu. Kwa hiyo sisi ndio tuna mashabiki wengi. Tukitoka watu 60,000 kwenda kujaza Benjamin Mkapa, wachezaji wataenjoy. Bro, mimi nakwambia hakuna kitu kikubwa ambacho wachezaji wanatamani kukiona kama wakiwa na mashabiki nyuma yao na wasupport. Uongo ndugu yangu?
kabisa.
Jazia noni, jazia nini?
Taarifa ukitazama mchezo wa jana ambao mmeshinda goli 5 licha ya wachezaji ambao hawaanzi kwenye first 11 ya Yanga wameingia na mmeshinda goli 5. Ujumbe, taarifa, mawazo kuhusu mechi ya Belouizdad kupitia mechi ya jana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, jana tumeshinda na kila mwananchi jana alifurahia kwa mshambuliaji wetu Gwede kupata goli. Yaani majini yamerudi tena Jangwani.
Kaingiza kichwa.
Yaani ile kichwa kipa angedaka kiukweli angeenda kufia Muhimbili. Maana ule mbicho wa pili si wa nchi hii. Kwa hiyo ile ni dedication kwa Waarabu Jumamosi. Hakuna namna Mwarabu anaweza kutoka Jumamosi. Lazima tueleze zile goli tatu alizipataje. Kwa hiyo do or die, lazima tuondoke na pointi 3.
Godi, jana nilipata bahati ya kuwaona wale mashabiki wa Yanga walio kuniambia kule Afro Masai wanakaa England, wanakaa Denmark. Nilimuona mmoja na mwalimu. Ume taarifa yoyote mpaka sasa unayo kwenye mechi ya Belouizdad? Huenda hao wana Yanga waliokuwa nje ya nchi wakawasili hapa Tanzania kutizama mechi hiyo.
Yes, taarifa zipo na wako mashabiki baadhi kutoka ughaibuni ambao ni wanachama wa Young Africans wengi, yani takriban wanachama 30 ambao wako tayari kusupport hili jambo. Kwa wametoka Marekani, kuna baadhi wanne wametoka Canada, Australia,
Wengine Dubai.
na wale wa Dubai. Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wao na nadhani Jumamosi tutakuwa nao kwenye interview full ya kwa nini wamekuja kutoka mbali, wamelipa gharama kubwa kuja kuiangalia Young Africans dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo hii ni finali, kama watu wametoka mbali huko Marekani, sio Australia, Canada, huko Dubai, watu wameacha shughuli zao wamekuja.
Umefuata burudani.
Afu huko Vingunguti hapa, wewe wengine wametoka Kinshasa huko, wewe uko hapa Vingunguti, huko Mbagala, huko Dar es Salaam, huko hapa hapa Tanzania, unashindwaje kuja kuisupport?
Wengine Kongo wametoka.
Ndio maana tumesema hii ni ya wote na wote tuweke historia kwamba Yanga tunakoelekea kwenye kuitafuta fainali yetu ya CAF Champions League msimu huu. Na wewe ulikuwepo kwenye wale watu ambao walisupport Yanga kufika kwenye fainali.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanatarajia kukaa nyumbani siku ya Jumamosi pale ambapo CR Belouizdad mnasema anakufa?
Bwana mimi naomba kwanza namuomba Mwenyezi Mungu atujalie pointi 3, ila nakupa key Yanga anashinda 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mashabiki wote waliokupo nyumbani jitahidini. Tiketi tumewekewa kama bure, paka bleach yako, njoo kwa Mkapa, kuwa na imani kama Yanga Afrika atashinda goli 3 kwanza kwenda mbele.
Godi, kule Uarabu ushaisha au unaweza ukatupa?
Pointi 3 muhimu.
Hao tutaupiga siku ya Jumamosi.
Shukrani.
Unajua nini? Sikilizeni ni hivi. Hii mechi ni ya kila mwana Yanga. Wewe ukikuwa mcha Mungu piga dua kali. Ukikuwa mshirikina hakikisha kama unatendea timu yako haki. Pigia babu yako simu mwambie bwana lazima Mwarabu afe.
Shukrani.
Mimi tayari nimepigia babu yangu simu Kongo.
Shukrani. Kaka hapo.
Mambo mazuri.